Ambavyo ameendelea kutulinda lakini pia kulitetea taifa la Tanzania kutokana na msiba mkubwa wa baba yetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, baada ya kupata msiba huo nilikuwa na huzuni kubwa sana na nililia kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu baba yetu alitupenda kutoka moyoni. Mheshimiwa Spika, baba yule alikuwa na upendo usiokuwa na kifani. Alikuwa na upendo ambao hauwezi kulinganishwa na mtu yoyote hapa ndani. Mheshimiwa Spika, tumejifunza mambo mengi kutoka kwa baba yetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Moja ambalo nililojifunza kubwa sana, nimejifunza kwa namna ambavyo alivyoweza kusimama na kutusaidia sisi wanawake kupata nafasi katika serikali hii ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nitaendelea kumwenzi baba yetu kwa upendo mkubwa, na ndiyo maana akaamua kumteua mama yetu Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wake kwa mara ya kwanza Tanzania ikapata makamu wa rais akiwa mwanamke. Mheshimiwa Spika, safari yake ya miaka 5 ilikuwa ni safari yenye mafanikio sana, na hatimaye tukauona uwezo wa mama yetu Samia. Na mara tu baada ya matatizo kutokea, mimi kama mbunge wa mkoa wa Geita nilipopata tatizo hilo nililia kwa huzuni sana, lakini nikajitia moyo nikasema, wana wa Israeli walipokuwa wakienda wakisafiri kwenye nchi ya Kanaani walikuwa na Musa, lakini hawakuweza kuifikia ile nchi ya Kanaani. Hatimaye Joshua ndio aliyeweza kuwafikisha kwenye nchi ya Kanaani. Hivyo nikaamini kabisa kwa matumaini yangu makubwa kuwa mama yetu Samia Suluhu Hassan atatufikisha kwenye nchi ya Kanaani, nchi yenye asali na maziwa. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze hili kwa uchungu mkubwa sana. Nasikitika na maumivu makali sana ambapo ninapoona wanambeza baba yetu aliyetusaidia mpaka leo sisi wanawake tunachangia hotuba nikiwa nina imani kabisa ya kuwa ninaweza kutoa mchango wangu na wananchi wangu wakanisikiliza. Mheshimiwa Spika, naomba niingie kwenye hoja moja kwa moja katika Wizara ya Afya. Mheshimiwa Spika, tumeona serikali imeweza kufanya vizuri kwa kujenga hospitali za wilaya 99. Lakini pia tumeona imejenga hospitali za rufaa 10 na za kanda 3. Sambamba na hivyo imejenga zahanati 1198 na vituo vya afya 487. Mheshimiwa Spika, serikali imeweza kufanya vizuri, lakini pia Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali yangu kwa sababu ni sikivu. Kuna maboma ambayo yapo ambao wananchi wamechangia fedha zao za mfukoni wakajenga maboma yale na wanaisubiri serikali iweze kumalizia. Nikitoa mfano katika wilaya ya Mbogwe kuna kituo cha afya kinaitwa Ngomorwa, wananchi wamekijenga kwa muda mrefu sana. Kituo kile cha afya kimeshafikia hatua ya ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo tunao watendaji wetu wa kata ndio wanaosimamia miradi hii ya ujenzi wa zahanati, ya ujenzi wa vituo vya afya. Lakini Mheshimiwa Spika, watendaji hawa wa kata wanafanya katika mazingira magumu ya kazi. Lakini Mheshimiwa Spika, watendaji hawa hawa wa kata, hata sisi wabunge tukienda kwenye shughuli zetu za kibunge, hawa hawa tunafika kwenye ofisi zao, ofisi zao hazifai, ofisi zao haziendani na yale ambayo wanatutendea sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, niombe serikali sasa Waone haja ya kuwasaidia watendaji wa kata waweze kupata usafiri wa kufanyia kazi zao ili kuleta maendeleo kwenye kata zao. Lakini pia niombe serikali yangu, kwa sababu ni sikivu, iweze kuwasaidia watendaji hao wa kata, hata motisha tu inatosha.
Mheshimiwa Rose Busiga, caucus imeamua iwe dakika 5 5, kwa hiyo sio uamuzi wangu, nakushukuru. Imeamua hivyo sababu dakika ni chache ili wengi zaidi waweze kuongea.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, lakini naomba watendaji wa kata wafikiriwe kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi kwa wakati mgumu.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, sasa ni 5 5 upande wa CCM.
Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kufika hatua hii kama bunge letu tukufu, lakini pia kwa kutupitisha taifa letu katika mtihani mzito tuliopita, lakini tumepita salama kama taifa. Mheshimiwa Spika, naomba pia kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kuchangia kwenye bunge hili, niwashukuru sana wapiga kura wangu wa jimbo la Kondoa kwa kuniamini tena kwa mara nyingine na kunirejesha bungeni kwa kura za kishindo. Wale waliojaribu kuchezea jimbo lile waliona moto walioupata, na naomba wasiendelee kusogelea lile jimbo. Niko imara na wananchi wananiamini. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake aliyowasilisha wakati akiwasilisha makadirio ya bajeti ya ofisi yake pamoja na taasisi zilizo chini ya ofisi yake. Ninapompongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua usaidizi mkubwa anaoupata kwa wasaidizi wake, hasa dada yetu, mimi binti yangu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Hongera sana mwanangu, unachapa kazi vizuri, unatuheshimisha wanawake, hongera sana. Mheshimiwa Spika, ni dakika chache, naomba niseme mambo machache sana, nayo ni kwa nini Tanzania tumeingia uchumi wa kati miaka 5 kabla ya muda tuliojipangia. Mheshimiwa Spika, tumeingia uchumi wa kati kwa sababu ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na taifa letu chini ya uongozi makini wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais wetu amefanya uwekezaji kwenye miradi mikubwa, na ukisoma taarifa ile ya Benki ya Dunia wameeleza wazi ni kwa nini taifa letu tumeweza kupiga hatua hii kubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali yetu na nitoe pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mwongozo sahihi kwamba miradi yote mikubwa inakwenda kutekelezwa mpaka ikamilike. Pongezi sana kwa serikali yetu. Na nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usimamizi mkubwa anaofanya kwenye eneo hili. Mheshimiwa Spika, ninapopongeza hili niombe sana sana Watanzania tuwe makini na tunachokiongea katika muda huu. Tunapoanza kubeza miradi iliyowekezwa na serikali yetu ya awamu ya 5, tunamuudhi Mwenyezi Mungu. Naomba tusimame kwa pamoja na tutambue kwamba wapo wenzetu ambao walifanikiwa kuvuka kutoka kwenye levo ndogo ya uchumi kwenda kwenye levo kubwa ya uchumi, lakini walianguka na wakarudi kwenye uchumi wa chini. Wakati taifa letu tunapanda kuingia kwenye uchumi wa kipato cha kati, tulishuhudia dunia kuna nchi tatu zilishuka kutoka uchumi wa juu kuja uchumi wa chini. Makosa yaliyofanyika ni haya tunayoyaona Watanzania tunafanya. Mheshimiwa Spika, niwaombe sana waheshimiwa wabunge, sisi ni viongozi, tuonyeshe mshikamano dhahiri, mshikamano wa kuyaendeleza yote mazuri ambayo yalianzishwa na serikali yetu ya awamu ya 5. Mheshimiwa Spika, katika mengi mazuri yaliyotendwa na serikali yetu ya awamu ya 5 ni kuleta makao makuu kwa vitendo jijini Dodoma. Niombe sana Mheshimiwa Spika, Tunapokwenda sasa kuanza utekelezaji wa bajeti yetu hii, tuone miradi mikubwa iliyokuwa inaletwa Dodoma na serikali ya awamu ya tano inakamilika. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametoa mwelekeo kiwanja cha Msalato kiweze kutekelezwa, uwanja wa ndege utekelezwe kwa haraka. Tunashuhudia ndege nyingi, tumenunua ndege nyingi Mheshimiwa Spika.
Asante sana, dakika 5 zimeisha.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana, asante. Engineer Hhayuma atafuatiwa na Mheshimiwa Daniel Awak.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona na kunipa nafasi hii. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima na tunaendelea na shughuli zetu, na nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uwasilishaji mzuri wa bajeti yake, lakini nipongeze kazi nzuri inayofanywa na serikali yangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia kazi iliyofanywa na awamu ya tano chini ya uongozi wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, mwanga tunauona, miradi ni mingi imetekelezwa, na awamu ya sita sera yetu kazi inaendelea, maana yake tunaenda kukamilisha miradi ile yote, na sisi tuna imani na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tutaenda kwa kasi zaidi, kwani alikuwepo kwenye maandalizi yote na ile awamu ya tano kazi walifanya vizuri pamoja. Sasa naomba nijielekeze kwenye eneo la ajira, hasa suala la ajira kwa vijana. Vijana wetu wengi wamemaliza shule, wako mtaani, hawana kazi, na tumekuwa tukiwa na mjadala mkubwa kwenye eneo la elimu, kama elimu yetu kweli inaendana na mazingira ya kwetu. Lakini vijana wengi kuanzia wale ambao hawajakanyaga darasani na wengine wana masters wanafanya kazi ya bodaboda. Ninachoomba serikali yangu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, kundi hili limekuwa kubwa, lina watu wa aina mbalimbali, tujielekeze. Ile mifuko ya maendeleo ya vijana iangalie kundi hili muhimu, na vijana hawa wa bodaboda ambao ni kundi kubwa kwa sasa, tuwatengenezee utaratibu maalum wa kuwatoa kwenye kazi ile ya bodaboda na hatimaye nao wapate uchumi kupitia kazi wanayoifanya. Tuwajenge ili waelewe kwamba kazi ya bodaboda pia ni sehemu ya ajira, lakini wanahitaji kuendelezwa kutoka hapo. Kwenye zile 4% za vijana zilizoko kwenye halmashauri, tuangalie hao ambao tayari wameshaanza kujishughulisha. Fungu lile la mfuko wa vijana ambao uko chini ya ofisi ya waziri mkuu, tuangalie hili kundi ambalo limeshaanza kujishughulisha ili hatimaye waweze kupata shughuli zilizo imara ambazo zinaweza zikawaingizia kipato, kwani kwa sasa kundi lile linaonekana kama kundi la watu ambao ni hawana nidhamu kihivyo katika uendeshaji wa shughuli zao, hawafuati sheria, wakati mwingine nao wana hasira na jamii nyingine. Kiona kijana wa bodaboda ukimgusa tu anakusanyika, utafikiri ni vita, kwa sababu watu wamekosa amani. Hasa tutengeneze mfumo ambao unaweza kuwatoa kwenye kazi ile wanaoifanya. Kazi ya bodaboda ukifanya miaka miwili, kifua hakifai, kwa sababu wanavyoendesha hawafuati sheria, hawachukui tahadhari, hawajilindi, na pia wanakimbizana na polisi sana. Hasa badala ya kukimbizana na vijana hao, tuwatengeneze utaratibu mahususi wa namna ya kuwafundisha kufuata sheria na zile shughuli zao ziweze kutambulika. Baada ya kusema swala la vijana hasa na kwa eneo la kuwawezesha, lakini pia tunalo eneo la ardhi. Ardhi imekuwa changamoto kubwa, na sababu kubwa ni kwamba ardhi tulionayo haiongezeki na sisi tunaongezeka. Na ukiangalia wengi ambao wana ardhi zilizo kubwa, yawezekana ni wazee wetu ambao hawakwenda shule sana, au wakati mwingine hawajapata bahati na hizo ardhi wamepata kwa njia zile za asili. Sasa hivi watu wanaohitaji ardhi kidogo wameanza kuwa na elimu, kwa sababu ardhi yetu haijapimwa yote. Kumekuwa na dhuluma sana kwenye eneo la ardhi. Ninachoomba serikali yangu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, tujielekeze kwenye eneo la ardhi, tuhakikishe watu tunawamilikisha ardhi zao kwa mujibu wa sheria, ili kuondoa migogoro mingi iliyojaa kwenye ardhi.
Kwenye ofisi za wabunge, na hakika wenzangu pia mnapata tatizo kama mimi, kuna malalamiko mengi ya wazee wetu kudhulumiwa ardhi zao, na ukifuatilia mzee utakuta hana nyaraka, atakwambia mwaka 70 ngapi aligawiwa ardhi hiyo. Sasa mtu amechukua, na kwa sababu anajua jua kidogo taratibu, inakuwa ngumu sasa kubatilisha kwamba hajaipata kisheria. Na ardhi ni chanzo kizuri cha mapato, tukiipima, ni imani yangu malalamiko ambayo tunayo kwenye upande wa TARURA, tutapata fedha hapo, kwani watu wataanza kulipa kodi za ardhi. Ninachoomba eneo hili tuliangalie kwa umakini mkubwa. Lakini niseme kidogo eneo la miundombinu, kwa sababu ni changamoto ya kila sehemu. Tumeongea sana namna ya kupata fedha ili angalau TARURA iweze. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Engineer Samuel Hhayuma. Nishakutaja Mheshimiwa Daniel Awack na utafuatiwa na Mheshimiwa Halima Mdee.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupigania uhai sote tukiwa salama ndani ya ukumbi huu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nishukuru sana chama changu, lakini vile vile nishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa sana waliofanya. Kazi hiyo kubwa waliofanya imeweza kuleta wabunge asilimia kubwa ndani ya ukumbi huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa wale wana CCM waliopitia Chama cha Mapinduzi wanajua kwamba chama chetu mwaka wa 2010 ilikuwa na hali gani, lakini vile vile wanajua changamoto tuliokuwa nayo mwaka wa 2015, lakini baada ya jemedari hayati Magufuli kuingia madarakani mwaka wa 2015, na ndio matunda sasa imeonekana kwa Watanzania kuamini Chama cha Mapinduzi mwaka wa 2020 kwa kazi kubwa iliyofanyika chini ya jemedari na serikali ya awamu ya tano. Na pia nishukuru sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Bashiru Ally kwa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi mbunge wa jimbo la Karatu, ni takriban miaka 25 jimbo ile haijawezi kuleta mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa usimamizi mzuri wa serikali ya awamu ya tano, wa Tanzania wengi walikiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuna muda ulifikia kwamba Watanzania walifikiri kwenda kutafuta chama mbadala nje ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwaka wa 2015 serikali ya awamu ya tano ilipoingia ikaona kwamba sasa Watanzania walio wengi wakaamini Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama cha wakimbilio ya walio wanyonge. Mheshimiwa Spika, niseme eneo ya fidia katika jimbo langu la Karatu, pale kuna uwanja wa airport ya Lake Manyara. Pale serikali iliwaambia itawapa fidia takriban sasa miaka 6, wananchi wale hawajaweza kupata fidia. Nilikuwa naomba serikali katika bajeti hii ya ofisi ya waziri mkuu waangalie maeneo haya, serikali yetu wanaweza kusema tunatoa fidia, lakini baadaye inaweza kuchukua miaka 6 wananchi wale hawaruhusiwi kufanya jambo lolote katika eneo ile la Lake Manyara. Sasa nafikiri ifikie muda kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi, na tunaamini ni sikivu, waweze kuangalia maeneo haya ya fidia, wananchi wetu wanateseka, na wakati huo ukifika kwenye maeneo haya kama mbunge unakutana na maswali magumu kweli na unaoshindwa kutoa majibu kwa wakati huo. Mheshimiwa Spika, tukiachana na eneo hili la, nikihama kutoka eneo hili la fidia niende kwenye eneo la maji pale jimboni kwangu Karatu. Pale jimboni kwangu Karatu, waziri mkuu ni shahidi, alitembelea jimbo la Karatu. Pale kuna bodi mbili ya maji, kuna bodi ya Karuwasa na kuna bodi ya wananchi wale wa jimbo lile kwa bei tofauti. Hao Kafiwasu wanachaji bei ya shilingi 3,500 kwa uniti. Karuwasa wanachaji shilingi 1,700 kwa uniti. Na wakati waziri mkuu alitembelea jimbo lile wakati akinadi mimi mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa wakati huo, lakini vile vile na rais wa Jamhuri ya Muungano tarehe 24 mwezi wa 10 alikuja jimboni Karatu na akasema hili haimshindi kurudisha bei moja ya shilingi 1,700, kwa sababu Mheshimiwa Spika, Hawa watu wa Kafiwasu hata hawakaguliwi na serikali, wanajiendesha wenyewe, wanakusanya hela wenyewe, lakini wakati huo wakichaji wakionea wananchi kwa shilingi 3,500. Na hili tumelilalamikia kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 15. Imekuwa ngumu kutekelezwa kwa serikali. Sijajua ni kwa nini kwamba hawa watu wanaweza kunyonya wananchi wa jimbo la Karatu kwa shilingi 3,500 kwa unit, alafu hakuna jambo lolote na hatua yoyote inayochukuliwa kupitia wizara husika katika eneo hili la bei kubadilishwa kuwa na bei moja katika jimbo lile la Karatu, kwa sababu kuna bei 3,500 kwa unit na kuna bei 1,700 kwa unit, na inashindikana kuja bei moja.
Zaidi ya 5,975 walikuwa wanufaika. Programu ya mafunzo ya ufundi stadi, zaidi ya wanufaika 28,941 waliweza kupewa mafunzo na kupatiwa mafunzo hayo ya kujenga ujuzi na kuongeza stadi za kazi kupitia mafunzo ya uwanagenzi. Mheshimiwa Spika, pia katika programu ya urasimishaji ujuzi zaidi ya wanufaika 19,462 nao pia waliweza kunufaika na mpango huo. Eneo jingine, Mheshimiwa Spika, ni mafunzo ya kilimo cha kisasa. Hapa ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilifanikiwa kupeleka vijana 136 nchi ya Israel kujifunza namna ya kuweza kufanya kilimo cha kisasa, na hao tunaenda kuwatumia pia kama trainer. Training ilikuwa kama training of trainers, ambao nao pia tutawatengenezea utaratibu wa kuweza kupata ajira kwa maana ya kujiajiri na kupewa vifaa au mikopo ili waweze kujiendeleza. Lakini pia katika greenhouse mafunzo nchini kote, kati ya mikoa ambayo ilinufaika 16, mikoa 12, zaidi ya Watanzania vijana 8,980 nao waliweza kupatiwa mafunzo hayo. Na programu hizi ni endelevu, ikiwa ni sambamba na mfuko wa kukuza ujuzi, yani skills development, zaidi ya wanufaika 1,550 wamepata mafunzo hayo. Mheshimiwa Spika, katika upande wa pili, kwa kujali zaidi muda, nijielekeze katika eneo hili la fursa ambazo zilipatikana za moja kwa moja. Fursa za moja kwa moja za ajira zilipatikana kwa mujibu wa taarifa iliyotoka Wizara ya Fedha baada ya kuwasiliana na wizara zote. Ni zaidi ya fursa za moja kwa moja 11,891,772, ikiwa inaenda na ulinganifu wa fursa za ajira ambazo zisizo za moja kwa moja
Asante sana.
881,354. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri Kazi. Mheshimiwa Ummy Nderiananga, Mheshimiwa Naibu Waziri wenye ulemavu, na dakika 5 pia.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniwezesha leo hii kusimama mbele ya bunge lako tukufu, lakini vile vile niwatakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wote duniani na katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, napenda pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuniamini ili na mimi niwatumikie Watanzania katika nafasi hii ya naibu waziri watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, napenda vile vile niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuamini katika uwezo wangu na kuweza kunibakisha ili niweze kutumikia watu wenye ulemavu ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, vile vile kwa kuwa sisi ni watu wenye ulemavu, napenda niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwateua wenzangu wenye ulemavu kuwa makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu, na katika maeneo mengine tunamhakikishia tutaendelea kuchapa kazi kweli kweli. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende kujibu maswali ambayo yaliulizwa.
Mojawapo ikiwa ni swala la vyama vya watu wenye ulemavu na kutatua migogoro yao. Nipende kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba tumetambua vyama 14 vya watu wenye ulemavu wa aina tofauti na tunaendelea kufanya nao kazi kwa karibu kuhakikisha kwamba migogoro haiwepo, lakini vile vile tumefanya chaguzi na tumevisimamia vyama hivi viweze kuiendesha vizuri. Lakini kadhalika nimefanya ziara katika mikoa takriban 9 ambapo nimefanya vikao vya kujengeana uwezo na viongozi wa vyama hivi. Mheshimiwa Spika, lipo pia swala liliulizwa na kamati kuhusu mfuko. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo ya kuhusu mfuko, tutaleta pia maelekezo ya ziada hapo ambapo tutakuwa tumepata utathmini utakaoturuhusu sasa kuzindua mfuko wa taifa wa watu wenye ulemavu, na tutawakaribisha pia wadau waweze kuchangia katika mfuko huu tuweze kutoa huduma kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna swala la rejista ya watu wenye ulemavu na ni eneo ambalo tuliona ni la muhimu sana kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, na kwa mara moja sana tumefanya utambuzi wa watoto wenye ulemavu ambao mpaka sasa tumefanya utambuzi wa watoto 28,698 wenye ulemavu ambao wengi wao walikuwa wamefichwa ndani na sasa wametolewa na tutahakikisha wanasoma kweli kweli. Mheshimiwa Spika, vile vile kuwepo kwa mwongozo wa utambuzi wa watu wenye ulemavu ambao ni rejista maalum sasa kwa wale ambao wana umri mkubwa wa ujana na kuendelea, tumeshatoa maelekezo kupitia TAMISEMI tarehe 8 Aprili 2021, wameshateremshiwa viongozi ili wayafanyie kazi, na mimi nitoe rai waendelee kukusanya takwimu hizo, na mimi nitakuwa nafuatilia kwa ukaribu sana katika eneo hilo. Mheshimiwa Spika, vile vile swala la 2% kwa watu wenye ulemavu, baada ya kufanya tathmini ya kina na kuzunguka katika mikoa hii niliyoitaja ya Simiyu, Mara, Dar es Salaam, Kilimanjaro na kadhalika, tumepata maoni ya watu wenye ulemavu na tukaona kwa haraka sana sisi ndani ya serikali tubadilishe pia kanuni. Tumebadilisha kanuni na kwa sasa watu wenye ulemavu zile 2% zao wataweza kupata kwa mtu mmoja mmoja, na wakitaka kikundi mwisho ni watu wawili, wakitaka zaidi sawa, lakini kikubwa sisi tunatii kiu yao. Na Mheshimiwa Spika, kwenye hili tutaendelea kujipima kuona namna ambavyo zinakuwa na ufanisi fedha hizi, na mimi binafsi nitoe rai watu wenye ulemavu wapewe fedha ambazo zinaweza kuwaletea matokeo badala ya kupewa fedha kidogo kidogo, wasaidie kupata miradi ambayo ni mizuri zaidi. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la ajira, mwezi wa kwanza na wa pili katika ajira za walimu, ofisi ya Waziri Mkuu tumeweza kuajiri walimu 243 wenye ulemavu, lakini vile vile upande wa internship tumeingiza walimu 100, na mimi niseme tutaendelea kusimamia upande wa serikali ajira zote zinazotoka kipaumbele kiwe ni kwa watu wenye ulemavu, na tutawaingiza kwa wingi na kwa kadri ambavyo ajira hizo zitatolewa. Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa taasisi binafsi na mashirika kuendelea kuajiri na kuamini watu wenye ulemavu kama sisi ambavyo tumeaminiwa hapa na tunafanya kazi hii nzuri. Mheshimiwa Spika, kwenye swala la unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya watu wenye ulemavu hususan kwenye eneo la elimu liliulizwa swali hili, napenda niseme kwamba serikali tunaweka mkazo sana katika kuhakikisha wanafunzi wenye ulemavu wanapata elimu, na kwa mwaka huu wa fedha 2020/21 tumeshanunua vifaa saidizi 51,339 na tumevigawa katika shule za msingi na sekondari na tutaendelea. Mheshimiwa Spika, la mwisho kabisa ni swala hili la unyanyapaa na ubaguzi. Mheshimiwa Spika, tutaendelea kufanya kaguzi za mara kwa mara kuhakikisha hamna mtu anawanyanyapaa na kuwatumikisha watu wenye ulemavu kama tukio lililotokea Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, asante.
Makofi hayo hayatoshi waheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Ummy Nderiananga, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, hasa eneo la wenye ulemavu. Mheshimiwa Ummy, kwa siku zijazo na kuruhusu ukichagua kuongea umekaa, ukisimama is your option. Asante sana. Asante sana. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, Mheshimiwa Geoffrey Ildephonse Mwambe. Utakuwa na dakika 15. Karibu sana hapa mbele. Atafuatiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, pia atakuwa na robo saa. Halafu Mheshimiwa Waziri Mkuu utakuwa na saa moja.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo, lakini kikubwa zaidi ningependa sana kuwashukuru viongozi wetu wa kitaifa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Baraza la Mawaziri lote kwa kuendeleza majukumu ambayo tumekuwa nayo katika nchi yetu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, nisingependa kutoka hivi hivi bila kuzungumza tatizo ambalo limetupata kitaifa, kutoa pole kwako Mheshimiwa Spika, lakini pia na familia ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na kipenzi chetu jemedari, kiongozi mwenye maono na hatimaye kumfikisha kwenye nyumba yake ya milele kule Chato. Mheshimiwa Spika, ningependa sana kutoa shukrani zangu kwa kamati mbili za utawala na serikali za mitaa kwa maoni yao ambayo ilikuwa ni mapana, very extensive. Tunashukuru sana na yale maoni tumeyachukua yote na tuhakikishie kwamba tunaenda kuyafanyia kazi maoni yote kuhusiana na namna ambavyo tutakuza uwekezaji kwenye nchi yetu. Lakini pia kamati ya Katiba na Sheria ambayo pia imetoa maoni mengi, lakini kipekee bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, Waheshimiwa wabunge wameweza kutoa maoni mengi kwa sababu tunafahamu swala la uwekezaji ni swala pana, swala kubwa na ndio linajenga uchumi wetu. Na kimsingi hoja kubwa ilikuwa ni kujenga mazingira wezeshi kwa ajili ya uwekezaji, lakini pia kuwa na mtazamo chanya kuhusu masuala ya uwekezaji kwenye nchi yetu, na kwa kutambua kwamba kila taasisi isijiangalie peke yake, lazima itambue kwamba tuna sababu nyingi za kuvutia uwekezaji kwenye nchi yetu. Eneo la kwanza ni ajira kwa vijana wetu. Tunafahamu kwamba ilani ya CCM ya uchaguzi, lakini pia kwenye mipango yetu ya maendeleo tumepanga kutengeneza fursa za ajira zaidi ya milioni 8. Lakini pia tunataka ukuaji wa uchumi wetu ambao ni mkusanyiko wa shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zinafanywa na sekta binafsi lakini na serikali kuu na serikali za mitaa ziweze kufikia angalau 8% kwa kila mwaka. Tafsiri yake ni kwamba uzalishaji wote wa mwaka huu ukitoa uzalishaji wa mwaka jana, ukigawanya kwa uzalishaji wa mwaka jana, ukizidisha mara 100, basi ikupe 8%. Ndio tafsiri yake. Lakini pia tunafahamu kwamba tumeingia kwenye uchumi wa kati kabla muda wetu ambao tuliupanga mwaka 2025. Na hili ni moja ya mafanikio makubwa sana ambayo sijui kwa nini hayazungumzwi kwa uzito. Tumeweza kufanikiwa kuingia kwenye uchumi wa kati mapema zaidi kwa sababu ya juhudi kubwa tulizoziweka kwenye maeneo mbalimbali ya uzalishaji ikiwemo kuvutia uwekezaji. Na tafsiri yake labda tuweze kuiweka vizuri tu. Kuna kitu tunaita GNI ambaye ni GDP unaiweka kwenye market prices, ambao unapata gross national income. Ukigawanya kwa idadi ya watu ndio unapata per capita income. Ambayo sasa ile ndio imetufikisha pale kwenye 1080 ambayo ni kiwango cha mwanzo cha kuingilia kwenye ngazi ya uchumi wa kati. Kwa hiyo hata baadhi ya michango tulikuwa tunasikia hapa kwamba tumeingia kwenye uchumi wa kati, lakini kule vijijini hatuoni, tafsiri yake sio hiyo. Na kule vijijini kimsingi tunaona kwamba badala ya mtu kutembea kilomita 5 kufuata zahanati, basi anatembea kilomita 1 au mita 500 kwa sababu zahanati imejengwa kwenye kituo chake kile cha makazi. Lakini pia ni huduma nyinginezo za usafiri ambazo zamani ulikuwa uamke saa 10 uweze kupata gari, lakini sasa hivi gari unasimama tu popote unaweza kupata gari. Lakini pia miundombinu yetu imeboreshwa sana. Sasa hivi kila familia ina angalau pikipiki na gari, vitu ambavyo zamani ilikuwa tunasema ni luxury, sasa hivi ni tumevichukua kama ni necessity. Na ndio maana mahitaji ya maendeleo yetu yanakuwa yanaongezeka kila siku. Kwa hiyo kwa kweli tumepiga hatua kubwa, na Mheshimiwa Spika, haya yote yametokana na uamuzi wa serikali kuweza kufanya kufungua fursa za uwekezaji kwenye nchi yetu, turuhusu private sector, lakini pia turuhusu serikali yenyewe kuweza kuwekeza. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naomba sasa nijielekeze kwenye maeneo ya uwekezaji hususan yale ambayo yamechangiwa na waheshimiwa wabunge hapa. La kwanza naomba niwatoe hofu waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu kwamba mikakati na mipango ambayo iliwekwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli akiwa na msaidizi wake wakati huo makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, walifanya wote, na mimi naichukulia kwamba ni kama vile waendeshaji wa ndege. Ndege zina pilot na co-pilot. Tuna bahati kwamba sasa hivi aliyekuwa co-pilot wakati ule ambaye alishiriki kwenye program za manifest, kuangalia manifest ya ndege, kutengeneza mission plan ya kwamba turuke twende destination gani, tupitie route ipi, hali ya hewa ikoje, walipanga wote wawili.
Kwa hiyo ndio maana kuna mwendelezo. Na pia tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusema kwamba kazi iendelee, sio ianze upya. Kazi iendelee. Na wale wote ambao wanajaribu kutoa ushauri wa pale hapa na pale kuhusiana na nini akifanye, nilikuwa natamani sana wampe nafasi. Wampe nafasi afanye kazi yake, kwa sababu anaifahamu, alikuwepo kwenye kupanga mipango na yeye ni sehemu ya mipango hii ambayo tunaitekeleza kwa sasa. Na ushauri mwingi ambao unatolewa, mimi ningependa sana kuwashukuru, lakini tumwache Mheshimiwa Rais, anafahamu wapi atafikisha nchi yetu, kwa sababu tunayo dira ya maendeleo ya taifa, tunayo ilani ya CCM, tunayo mpango wa maendeleo ya miaka 5 awamu ya tatu, ile awamu ya pili yeye mwenyewe alishiriki, lakini hii ilani ya CCM yeye alishiriki kuipitisha kama mjumbe wa kamati kuu ya CCM taifa, lakini pia kama msimamizi wa shughuli za serikali, pia akiwa kama ni makamu wa rais. Kwa hiyo anafahamu wapi anataka kuipeleka nchi yetu. Na naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, mageuzi makubwa ambayo yamefanywa kwenye nchi yetu kwa upande wa uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuunda wizara ya uwekezaji, walifanya wote, Dr. John Pombe Magufuli akiwa na Mama Samia Suluhu Hassan kama makamu wake. Lakini pia na kitendo cha yeye si tu kuamua kuibakiza wizara ya uwekezaji, lakini kuipa hata katibu mkuu na iwe wizara kamili, ni uthibitisho tosha kwamba amedhamiria kukuza mazingira ya uwekezaji nchini, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunakuza shughuli mbalimbali za uwekezaji kwenye nchi yetu. Lakini ya pili, kuna mapitio ya sera ya taifa ya uwekezaji. Sera yetu ya taifa ya uwekezaji ni ya siku nyingi, ni ya mwaka 1996. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni kama inahitaji maboresho, inahitaji kuuishwa ili mambo mapya na changamoto ambazo tumezipata kwenye utekelezaji wa sera ile ya zamani tuweze kuingiza kwenye sera mpya na ituongoze vizuri. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna sheria yenyewe ya uwekezaji. Baada ya kupitisha sera ya uwekezaji mwaka 96, mwaka 97 bunge lako tukufu likapitisha sheria namba 38 mwaka 1997 ili iweze kutuongoza sasa utekelezaji wa ile sera kwa upande wa sheria. Na hiyo tunafanya mapitio, tumefikia hatua ya juu sana. Na Mheshimiwa Spika, nafikiri muda sio mrefu bunge lako tukufu litapata nafasi ya kuipitia hiyo sheria ya uwekezaji na ikiwezekana tupate sheria mpya ya uwekezaji ambayo itabeba mambo mengi ambayo Mheshimiwa wabunge wamependekeza hapa. Kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunakwazwa na sheria yenyewe, huwezi kufanya zaidi ya pale. Na Mheshimiwa Spika, pia kuna eneo la maboresho kutokana na taarifa ambazo zinatolewa na International Finance Corporation IFC, ambayo ni sehemu ya World Bank Group, hii benki ya dunia, ambayo inatupima sisi Tanzania na nchi zingine 192 duniani namna gani mazingira yetu ni wezeshi kwa upande wa ufanyaji wa biashara, ile ease of doing business, ambako tumekuwa ranked kwenye numbers ambazo sio nzuri sana, ambazo sisi tungetamani tubadilike kidogo. Kwa hiyo tangu mwaka 2010 baada ya sisi kuingizwa kwenye huo mpango, serikali imekuwa ikifanya mapitio kupitia mpango wa maboresho ili kuhakikisha kwamba maeneo ambayo yanaainishwa, ambayo ni maeneo 11, kuanzia unavyosajili kampuni BRELA mpaka unavyofunga kampuni BRELA. Na hapa katikati kuna vigezo vingi, namna ya kupata umeme, kupata mikopo na ulipaji wa kodi na mazingira kama hayo. Kwa hiyo vigezo vyote vinaangaliwa, lakini pia na blueprint. Mtakumbuka mwezi Mei 2019 Baraza la Mawaziri lilipitisha blueprint, ni maarufu kama blueprint, lakini ni mpango wa maboresho ya mazingira ya ufanyaji biashara kwenye nchi yetu. Na hii ni mpango wetu sisi, is a homegrown program, ni ya kwetu sisi, hakuna Benki ya Dunia, hakuna IMF waliotuletea. Ni dhamira ya serikali ya awamu ya tano ambayo Mama Samia Suluhu Hassan kama makamu wa rais wa wakati huo naye alikuwa ni sehemu ya huo mpango, walipitisha na kuhakikisha kwamba tunaitekeleza ipasavyo. Na nikuhakikishie sana Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu kwamba tunaenda kuisimamia hilo na tuhakikishe kwamba tunaitekeleza ipasavyo na kujenga mazingira wezeshi kwa upande wa biashara. Lakini pia mabadiliko ya sera na sheria mbalimbali za kifedha na kikodi. Bunge lako tukufu limekuwa likipitisha hapa Finance Act, kuangalia maeneo yale ambayo yametajwa, kodi, tozo mbalimbali ambazo zinachajiwa na taasisi na halmashauri zetu za wilaya au serikali za mitaa, ili tuhakikishe kwamba tunajenga mazingira wezeshi kwa upande wa maeneo ya biashara na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, pia yako maboresho ya utendaji wa kituo chetu cha uwekezaji. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika, ingawa ina majukumu yake ya kisheria yanatakiwa yatimizwe kulingana na sheria inavyotaka. Pale kwenye kituo cha uwekezaji tumetengeneza One Stop Facilitation Center ambako watumishi wa taasisi mbalimbali, sasa hivi wako taasisi 14 pale, Kuna watumishi kama 25 ambao wanakaa pale. Kuna watumishi wa TRA, kuna watumishi wa BRELA, kuna watumishi wa uhamiaji, kuna watumishi wa idara ya kazi, lakini pia watumishi wa NEMC, watumishi wa OSHA, wa NIDA wako pale wanatimiza majukumu ya taasisi zao katika kufanikisha uwekezaji, lakini wakitokea ndani ya kituo cha uwekezaji. Na hii yote ilikuwa ni katika kujenga mazingira wezeshi na kutoa usumbufu kwa upande wa wawekezaji kuzunguka kwenye hizo taasisi na kupata huduma. Changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba kuimarisha na kuhakikisha kwamba tunakuwa na watumishi ambao wana maamuzi pale ndani ya taasisi. Hiyo tunaenda kulifanya, na tunataka hii sheria yetu ikipita mpya tuhakikishe kwamba wanaokaa pale ni watu wenye maamuzi, sio tena watumishi ambao wanaweza wanatakiwa kila mara kupiga simu kwenye taasisi zao, kuandika email au kupeleka mafaili. Kwa hiyo itachelewesha kwenye biashara zetu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kuna mfumo tuliuweka wa National Investment Facilitation Committee ambao wakuu wa taasisi zote ambazo kwa namna moja au nyingine huduma zao zinagusa wawekezaji wanakutana chini ya wenyekiti wa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji na kupitia changamoto mbalimbali. Na niomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, kupitia forum hii changamoto 53 zilitatuliwa, na mojawapo ilikuwa ni kiwango cha utozaji wa kodi wa ada wa NEMC pale ambapo mtu ambaye anataka au mwekezaji anataka kupata cheti cha NEMC anatakiwa alipie. Zamani ilikuwa ni asilimia ya mtaji, lakini baadaye kupitia kikao hiki tukaja kubaini hapana, huwezi kufanya asilimia ya mtaji. Tafsiri yake mtu kama anawekeza bilioni 100 basi ana 0.03 ya bilioni 100, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo kupitishiwa EIA ripoti yake apate certificate. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba watengeneze regulation upya, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri wakati huo akaisaini, wakatengeneza bandi ya maeneo kama 14 ambayo yanasema tu kwamba kuanzia mtaji 0 mpaka labda milioni 5 basi utalipia shilingi 50,000 tu. Kwa hiyo katika milioni 5 mpaka labda milioni 20 utalipia labda 100,000 tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tulipata mafanikio sana kupitia huu mfumo na tutaendelea kuboresha, ikiwemo mfumo unaotumika kwa ajili ya vibali vya kazi. Ni mfumo ambao umetengenezwa pale TIC kwa ajili ya kufanikisha hii, na ni imani yetu kwamba tutaendelea kutengeneza mifumo mingi zaidi. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ilikuwa ni uanzishaji na uendelezaji wa land bank au akiba ya ardhi ya uwekezaji. Uwekezaji wote unafanywa kwenye ardhi. Changamoto kubwa imekuwa ni kupata ardhi kwa wakati, lakini pia na mchakato wa ulishaji wa ardhi. Sasa kuna maeneo mawili, moja watu binafsi na serikali kuhakikisha kwamba ikiwemo tawala za mikoa na halmashauri zetu kupima maeneo ya ardhi na kuhakikisha kwamba ile ardhi tunaileta kwenye kituo cha uwekezaji ili tuweze kuinadi kwa wawekezaji waweze kupata urahisi wa kuipata ile. Lakini gharama zote za ulipaji nani atalipa huyo mwekezaji. Kikubwa zaidi ni kwamba asipate muda mrefu wa kuipata hiyo ardhi. Lakini kingine tuna National Land Allocation Committee ambayo inaratibiwa na Wizara ya